Mwalimu Terence Makonese kutoka kanisa la TAG Ilomba kwa mchungaji Vinak Amnoni Mwakitaru. Moja kwa moja yupo ndani hapa na bila kupoteza wakati nimwachie nafasi hapa azungumze na sisi hapa moja kwa moja. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Asante sana msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe na wasalimia wote wasikilizaji kwa jina la Yesu. Karibuni sana kwenye kipindi hiki, kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya neno la Mungu, tusaidiane, tujifunze neno kwa pamoja. Na wiki kadhaa zilizopita tumekuwa na somo tunaloendelea nalo, The Redemption Plan. Tuna masomo ndani yake madogo madogo, na wiki zilizopita hivi tumekuwa tunaangalia The Day of Atonement. Na pia hapa nimeongozana na mtumishi Michael Mwakalonge. Karibu mtumishi, utaomba alafu baadaye utatupa summary kwa kifupi kwa faida ya wale ambao hawakufanikiwa kusikiliza wiki mbili tatu zilizopita, alafu tuweze kuendelea. Karibu mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni rafiki mwema kwa watu wako. Asante kwa kuendelea kuwafundisha. E Mungu, tunaamini hata kwa wakati huu utaendelea kusema na watu wako, na kile ambacho Mungu utakwenda kukisema, tunaomba kikalete mabadiliko na kuwapa hatua nyingine watu wako katika kukujua wewe, katika imani zao na kujaa zaidi maarifa na hekima za kimungu. Katika jina la Yesu tunayaachilia yote mikononi mwako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya wiki tatu zilizopita tumekuwa tukiangalia kipengele kidogo cha somo letu kubwa ambalo linaitwa Mpango wa Ukombozi, na kipengele cha kwanza tulianza na ishara kuwa muujiza mkuu, ambapo tuliangalia sana maandiko kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Lakini tukaanza kipengele cha pili kinachofuata katika somo hili kuu la mpango wa ukombozi kinachosema siku ya upatanisho. Kwa Kiingereza tunasema a day of atonement, ambapo maandiko yetu tuliyasoma pia kwa mfululizo. Tulisoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 16, lakini hatukuishia hapo. Tukasoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Tukaona vitu kadhaa ambavyo tutavizungumza katika somo letu, nafikiri pia tutaanza kuvizungumza siku ya leo, ambavyo vilikuwa vikifanyika katika siku hiyo ya upatanisho. Lakini wiki iliyopita tuliangalia umuhimu kwa nini tunajifunza haya, lakini tuliangalia vitu vya msingi vilivyokuwa vinahusiana na siku ya upatanisho. Tukazungumza kwamba hili tendo lilikuwa ni tendo ambalo halifanyiki mara kwa mara, bali lilikuwa linafanyika mara moja tu kwa mwaka. Lakini tulisema haya yote kama tulivyokuja kusoma kwenye reference book, kitabu chetu cha reference kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7, ya kwamba haya yote yaliyokuwa yanafanyika yalikuwa ni kivuli cha mambo ambayo yatakuja, na aliyekuja kuyakamilisha haya yote ni Yesu Kristo mwenyewe. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia, na ninaamini Mungu aliye hai na Roho Mtakatifu yeye atakusaidia uelewe, na haya ambayo unajifunza yatakupa hatua nyingine. Mungu akubariki. Karibu mtumishi.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Labda kwa manufaa ya wasikilizaji, unaweza kuwa unajiuliza kwa nini kukawekwa siku ya upatanisho kati ya wana wa Israel na Mungu. Kwa nini siku ya upatanisho haikuwa kwa mataifa mengine au kwenye makabila mengine, ilikuwa wana wa Israel peke yake? Tukirudi nyuma, baada ya wana wa Israel kutoka Misri, kwenye Kutoka 19, tunamwona Mungu anaweka agano kati yake na wana wa Israel.
Akawachagua wao. Tutasoma kidogo kuanzia mstari wa kwanza labda mpaka mstari wa 6. Tunapomwona Mungu anapoingia agano na wana wa Israel. Alipoingia kwenye ile agano, hakuingia na kila mtu au na kila taifa, lakini aliwachagua wana wa Israel akasema hivi, naingia na nyie kwenye ile agano. Ndo kwa sababu hiyo kukawa na mahusiano ya karibu kati ya taifa la Israel na Mungu. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinaweza vikatenganisha huo uhusiano, vikafanya wao na Mungu wasiwe sawa. Kitu kikubwa ikiwa dhambi. Kwa hiyo ndo kwa sababu siku ya siku akasema nitaweka siku ya upatanisho, a day of atonement, kwa vile nimewachagua nyie muwe taifa teule, niwe na mahusiano, niendelee kuwa na nyie, lakini najua nyie ni wanadamu, kuna mambo mengi mtafanya. Ananitenganisha kwa vile Mungu ni mtakatifu na wanadamu lazima one way or the other tunajikuta kuna mambo hatuendi vizuri na Mungu. Kwa vile alikuwa anatamani sana na shauku kubwa kuwa na uhusiano na hili taifa, akasema hivi, kila mwaka kuwe na siku moja ambayo itakuwa siku ya upatanisho, kwa vile nimewateua, kwa vile nimeingia kwenye agano na nyie. Kwa hiyo tukisoma kwenye Kutoka 19 tunaona Mungu namna alivyoingia kwenye ile agano na wana wa Israel. Hiyo itakusaidia kujibu swala kwa nini siku ya upatanisho ilikuwa inawalenga wana wa Israel peke yao. Mtumishi, unaweza kusoma.
Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabiri mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno tutakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, haya yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu.
Haleluya. Nafikiri kwa haraka haraka tunaona Mungu alivyoingia kwenye ile agano na wana wa Israel, alafu akawachagua iwe taifa teule. Alikuwa na maana yake, kuna kitu alikuwa anataka atuhubirie. Na pia mtumishi, labda kwa kuongezea, unaweza ukaona neno moja kuhusu namna Mungu alivyoingia kwenye ile agano na wana wa Israel.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alivyoingia agano na hawa watu, kwanza stori ya watu na taifa la Israeli inaanza baada ya Mungu kumchagua Ibrahim na kutaka Ibrahim kwake yatoke mataifa mengi na likiwemo hili taifa takatifu. Na mambo haya unaweza ukayapata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12. Mungu anamwambia atoke mahali alipokuwa aende katika nchi ambayo Mungu mwenyewe atamwagiza aweze kukaa huko. Na moja ya kitu ambacho Mungu anamwahidi Ibrahim, anamwambia kwa wewe mataifa mengi yatatoka, lakini pia anamwagiza kwa habari ya taifa hili takatifu. Na kama hapo mwanzoni tulivyokwisha kuwa tumeongea ya kwamba Mungu badala ya kuendelea kuangamiza watu, alichagua mtu kati ya watu wengi ambao kwa huyo atamfanya yeye awe ni mtu ambaye wana mahusiano mazuri na atajisazia watu ambao watakuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo Mungu akamwita Ibrahim, na kwa Ibrahimu anatoka anatoka Isaka, na kwa Isaka anatoka mtu anaitwa Yakobo. Walikuwa Yakobo na Esau, lakini Mungu anamchagua Yakobo, na bado Mungu anaendelea kulitunza lile agano alilolifanya na Ibrahimu Isaka, baadaye kwa Yakobo. Na aliishi kwa Yakobo. Yakobo anatoa mataifa 12, anatoa kabila 12, ambao kwa hayo makabila 12 Mungu anayachagua kulifanya kuwa taifa moja takatifu. Na taifa hilo takatifu, unapoanza kitabu cha Kutoka, Mungu anaandaa mpango wa kuweza kulitoa hilo taifa katika nchi ya Misri na liende kumtumikia. Na utumishi huu Mungu anaweka mapatano maalum ya kwamba lazima wafanye mambo kadhaa ili liwe katika mstari. Wakitii Mungu atawafanya kama tulivyosoma katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya 19. Kwa hiyo ili urafiki wa Mungu na hawa wana wa Israeli udumu, wana wa Israeli kuna vitu walitakiwa waendelee kuvifanya. Mungu akubariki sana.
Haleluya. Nakushukuru mtumishi, na pia niliwahi kusema maneno haya tunapozungumzia kuhusu taifa la Israel kama wateuliwa, tunajiuliza sisi nafasi yetu iko wapi kama mataifa mengine? Lakini kama mtumishi alivyosema, anasema hivi, Mungu aliingia agano na Ibrahimu. Kwa hiyo kwa haraka haraka labda hujawahi kufikiria, lakini ukiangalia vizuri Mungu kabla hajaingia kwenye agano na wana wa Israel ambao walikuwa wateule wake, aliingia agano na mtu wa mataifa. Ibrahimu alikuwa mtu wa mataifa, alikuwa a Gentile kama sisi tulivyo. Inawezekana ndo unasikia mara ya kwanza. Ibrahimu alikuwa sio mwana wa Israel kwa sababu mjukuu wake ndo alikuja akafahamika kama Israel, Yakobo. Yeye Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Haleluya. Sasa ukiangalia tunapozungumzia wana wa Israel, tunazungumzia wana wa Yakobo, kuanzia ya wana wa Yakobo kwenda mbele. Lakini ukiangalia Ibrahimu mwenyewe alikuwa ni babu yake. Kwa hiyo hatuwezi tukasema Ibrahimu ni mwana wa Israel au tukasema ni Mwisraeli. Hapana. Yeye alikuwa mtu wa mataifa kama sisi. Kwa hiyo ukiangalia namna Mungu alivyoingia kwenye agano, kwenye haya maagano, kwanza aliingia kwenye maagano na mtu wa mataifa ambaye alikuwa na symbolize watu wote kama sote tulivyo. Lakini kwa kutimiza na kutaka kuonesha mpango wa ukombozi, ndo akaja akawateua wana wa Israel. Kwa hiyo sisi nafasi yetu iko wapi? Tunaona upendo wa Mungu alipoanza kuingia kwenye maagano, na agano aliyoingia na Ibrahimu. Na Ibrahimu na yeye akawa anaashiria si sote kama the Gentile nations, kama watu wa mataifa. Kwa hiyo tunarudia tena kulisema hivi, Ibrahimu alikuwa sio mwana wa Israel, na yeye alikuwa mtu wa mataifa kama sisi tulivyo, kama wewe Mnyakyusa ulivyo, kama wewe Msukuma ulivyo, kama kabila lolote lile lilivyo. Haleluya. Kwa hiyo nafasi yetu inakuja kwamba hata tunapo Mungu akitujalia muda, utaona kwenye maagano haya, agano lililoanza lilikuwa agano la neema, na chini ya agano la neema tunaliona anaingia na Ibrahim, tukamwona aliingia tena na Nuhu, kwa sababu ukisoma vizuri Biblia inasema hivi, Nuhu akapata neema macho ya Mungu, na yeye alikuwa mtu wa mataifa kama sisi. Lakini kutimiza na kuonyesha na kuhubiri mpango wa ukombozi, ndio tunakutana na Mungu anawateua wana wa Israel, kwa sababu kila taifa ambalo sio wana wa Israel lilikuwa linahesabiwa kama ni watu wa mataifa. Walikuwa wanahesabiwa wawe wazungu, wawe Warusi, wawe wapi, kama sio wana wa Israel, na wao ni watu wa mataifa. Na tayari tumeshaona kusema hivi, kabla Mungu hajawateua, kuna neema aliachilia juu ya watu wa mataifa, kuna neema aliachilia juu ya Nuhu, kuna neema aliachilia juu ya Ibrahimu, mpaka akasema ni rafiki yangu. Lakini alikuwa sio Myahudi, alikuwa sio Muisrael. He was not an Israelite. Hallelujah. Lakini Mungu alivyoenda akawa anataka kuonyesha na kufunua kuhusu mkakati wa ukombozi, ndo akawateua. Haleluya. Nao alipowateua kuna vitu anasema kwenye Kutoka 19. Aliwaagiza washike sheria zake, amri zake, kila kitu.
Lakini alijua tu kusema haitokuwa hivyo. Hata hivyo haikuchukua muda sana. Haikuchukua muda sana. Mtumishi, naomba tuende kwenye Kutoka 32 usome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Hawa hawa watu. Lakini labda kabla ya kusoma hapo, tukiangalia kwenye Kutoka 20 tunamkuta Mungu anawapa amri 10. Nafikiri watu wengi wanazijua. Naomba mtumishi usome Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza, uende tu hadi mstari wa 7. Hatutosoma zote, lakini mingine mnakumbuka vizuri hizo amri 10. Lakini soma za hizo za mwanzo kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7.
Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 7, Biblia inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana hata mhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Amen. Tayari tunaona Mungu anaanza kuwapa zile amri. Alafu tulisema amri ya kwanza Mungu aliyowapa wana wa Israel ni pale walipotoka Misri. Ilikuwa inahusiana na Pasaka. Namna alivyowaelekeza kuhusu Pasaka ndio ilikuwa amri ya kwanza kabisa, ndio ilikuwa agizo la kwanza kabisa, likawa sehemu ya maagizo na amri ambazo walikuwa wanatakiwa washike. Ilikuwa kuhusiana na Pasaka kama tulivyofundisha wakati tunaangalia somo muujiza mkuu. Haleluya. Now, baada ya Mungu kushusha amri 10 ambazo watu wengi ndio wanazikumbuka, lakini zilikuwa nyingi tu. Ukizihesabu amri, maagizo na kila kitu zinafika 613. Zilikuwa sio hizo 10 tu peke yake, lakini zilikuwa nyingi. Kulikuwa na taratibu, namna walikuwa wanatakiwa, kanuni na kila kitu. Ukihesabu kwa ujumla zilikuwa zinafika 613. Na pia ya kwanza kabisa ilikuwa maagizo kuhusiana na Pasaka. Na hiyo Mungu alitujalia wiki zilizopita au miezi iliyopita tuliangalia, tukaingia kwa kina kuangalia alikuwa maagizo ya namna gani. Na siku ya leo tunataka tuangalie Kutoka 32. Mtumishi atasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10.
Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 10, Biblia inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yao, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa wanatazama, ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Amen. Nafikiri tayari tunaona mwenendo wa hili taifa la Israeli. Hawakuchelewa sana.
Ukiangalia tu ni nyuma nyuma hapo tu alipewa amri, ni nyuma nyuma tu kwenye 19 wanaingia agano na Mungu, wakakubali wote, wakasema ndiyo tutashika hizo amri. Alafu tunaposoma kwenye Kutoka 20 kwa mstari wa 4 na hadi wa 6, tunaona Mungu anawaagiza kabisa usijenge sanamu, lakini hawakuchelewa kamwe. Alipoenda tu mtumishi wa Mungu Musa alipanda mlima Sinai kwenda kuzungumza na Mungu, akakaa kule siku 40. Wakaona kabisa huyu Musa ameshaondoka huyu. Tuna siku 40 hatujamuona. Tayari wakasahau kuhusu agano walioingia, wakaliweka pembeni, wakasema tutafanyaje? Inawezekana kuna kitu kimeshamkuta huko. Mpaka hata na wewe unawashangaa. Si ni watu wa kushangaza sana. Ni nyuma tu, hawana hata miezi kadhaa tangu wameingia kwenye hili agano. Hawana muda mrefu sana toka wamesema kweli sisi tunaingia kwenye hili agano na Mungu, tutatii amri zake, tutatii maagizo yote. Lakini hapa tayari Musa ameenda tu kwa siku 40 tu, ni kama mwezi mmoja na siku kadhaa, lakini tayari wakasema huyu ameshaenda huyu. Jamani, sisi tufanye ya kwetu. Haleluya. Inawezekana na unajiuliza, unaona kabisa ni watu ambao hawafai kabisa. Lakini hii hali tuko nayo hadi kwenye kanisa la leo. Watu wanaona kabisa Yesu ameshaenda mbinguni, mpaka kabisa wamesubiri. Unajua wakati ule, wakati Yesu anaondoka, tukiangalia maisha na mwenendo wa mitume, ni watu walikuwa wanatarajia kusema hivi atarudi kwa haraka sana. Watu wengine wakaanza kuuza vitu, wengine wakaanza kusema hivi hata hatufanyi kazi, tunamsubiria tukiwa kanisani. Lakini siku zilivyozidi kwenda, wakawa kama tena wana wa Israel, kama kanisa la leo lilivyo leo. Wakaona kabisa kumsubiria huyu Yesu ni bora na sisi tutengeneze ya kwetu. Ndio walivyofanya hawa wana wa Israel. Wakamwendea Haruni, wakasema hivi, huyu Musa hatuelewi kama atarudi, hatuelewi kabisa. Kwa nini tusifanye mpango mwingine? Nani? Lakini angalia walichokifanya wana wa Israel. Wao wenyewe ndio walichukua vile vitu vya kujenga sanamu, walitoa wao wenyewe. Unajiuliza sasa sisi na wana wa Israel tunafanana wapi? Au watu walipojenga, walijenga wakasema huyu ndio Mungu wetu, na pia wakajenga na madhabahu. Na siku hizi mara nyingi tumekuwa tunafundishwa na kuhubiriwa na watumishi. Mwingine anasema nimetoka kwenye madhabahu fulani, nafanya hiki kitu na haya mambo. Lakini all in all, wewe unakuwaje, unalinganishwa vipi na mwana wa Israel? Sina wewe unatoa sadaka kwenye hayo madhabahu? Sina wewe unanunua mafuta ya upako? Na wewe unanunua na wristbands? Na wewe unachangia kujenga sanamu kama ilivyokuwa wana wa Israel. Haleluya. Ili limekuwa janga kubwa kwenye kanisa la leo. Bila kujua watu maisha yetu yanafanana kabisa sawa sawa na wana wa Israel. Namna gani tunavyochangia kupotosha maandiko. Na wengine wanatengeneza na ushuhuda, wanakuja redioni kusema mimi nilikuwa hivi, mara baada ya mtumishi kunitumia yale maji ya upako ikawa hivi. Wengine wanasema baada ya kupata kile chumvi kutoka kwa mtumishi wa Bwana ikawa hivi. Na hapo tunaona kanisa la leo na sisi tunachangia kujenga sanamu. Haleluya.
Amen.
Mpaka watu wameshikilia imani zao kwenye mafuta, wengine wameshikilia imani zao kwa watumishi, kusema watumishi, mtumishi huyu jamani, baada ya yeye kuniombea, mtumishi ana nguvu sana, hata mimi biashara zangu zikaanza kwenda vizuri. Na huyu Mungu anasema ni jealous God, na utukufu anapotoa ushuhuda unalenga mtumishi wa Bwana. Kumbe tunajenga sanamu, tunaanza kumwabudu mtumishi, tunaanza kuabudu madhabahu. Mimi natoka kwenye dhabahu fulani, nikifanya hivyo kwetu kwenye ile dhabahu Mungu anafanya haya, mtumishi wa Bwana anafanya haya. Tunatoa kama ushuhuda, tunatoa na hela zetu, tunatoa na kila kitu, kusema hivi tunajenga madhabahu. Ni madhabahu gani ambayo unajenga? Inawezekana mambo unafikiri wewe unamfanyia Mungu, kumbe na wewe unajenga uadui pale pale unapotoa hela zako kuenda kwenye watu wanasimama kinyume na maandiko, unajenga sanamu. Haleluya.
Amen.
Ni lini wewe uliokoka?
Hauna muda mrefu umeokoka, lakini umekuwa kipaumbele. Unachokifanya wewe sio kutangaza Injili, sio kumtangaza Yesu aliyo hai, ni kumtangaza binadamu. Unamjenga yeye awe kila kitu, unamjenga wewe hiyo unakoenda kuabudu ndio unaona kabisa ndio sehemu sahihi kuliko kujenga au kuhubiri kwamba Yesu yupo, anaponya pia anarudi. Imekuwa kawaida ya kanisa mpaka tunaona kabila kama vile ni kitu cha kawaida kusema hivi, ukija kwetu, sema ukija kwa Yesu. Na maneno yetu tunachangia kujenga sanamu, na maneno yetu tunachangia kuabudu sanamu, na mali zetu tunachangia kujenga sanamu ya dhahabu. Tutaendelea wiki ijayo. Mungu wa mbinguni akubariki. Mtumishi, kwa kumalizia.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana kwa kuyasikiliza haya. Naamini Mungu amesema na wewe. Unachotakiwa kukifanya, msihi sana Mungu azidi kukufundisha, akufundishe uelewe mambo haya, kwa sababu bila kuelewa kuabudu kwako na kila kitu unachokifanya itakuwa ni bure na hutokuwa mrithi wa uzima wa milele. Mungu akusaidie. Haya yote tunayojifunza yawe sababu kwako ya kusogea karibu na Mungu na kupatana vizuri na Mungu na kujenga ushirika imara na Mungu, ili siku Kristo akirudi tena mara ya pili, basi upate nafasi ya kuwa sehemu ya ufalme wa mbinguni. Na kitabu kimoja cha Warumi sura ya 4 mstari ule wa 2 inasema, kwa maana Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Mstari wa 3, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kumwamini Mungu, na kama hujamwamini Mungu, mwamini Mungu sasa, liamini neno lake linalotoka katika kinywa chake, na Mungu akusaidie, akufanikishe. Nikupe ushauri mzuri, kama hujaokoka, watafute watu waliookoka, waambie nimesikia habari za Yesu Kristo katika redio, na mimi ninatamani sana kumpokea huyu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wangu. Nao utaelekezwa ya kupasayo kuyafanya, hakika utaokoka. Nikukaribishe pia ibadani kesho katika kanisa letu la TAG Iromba. Karibu sana uabudu pamoja nasi. Tunaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 6:30. Karibu, lakini usiache kwenda ibadani siku ya kesho. Mungu akubariki sana.
Amina. Hivyo ndivyo watumishi wa Mungu kutoka kanisa la TAG Ilomba kwa mchungaji Vinaki Amnoni Mwakitaru wanaondoka hapa ndani, lakini unaweza ukawatafuta kwa mawasiliano zaidi kupitia namba 07 62 49 72 31, 07 62 49 72 31.